Hey guys, karibu tena katika Uhalisia TV, TV pekee inayokupa habari za uhakika, habari za hivi punde na habari zilizokamilika. E bana, story inayo trend hivi sasa mtandaoni ni kuhusu utajiri wa Dangote, Aliko Dangote bwana wa Nigeria, utajiri wake kuongezeka maradufu. Na Aliko Dangote, bilionea mashuhuri kutoka Nigeria, ameendelea kushikilia nafasi ya mtu tajiri zaidi barani Afrika kwa mwaka wa 13 mfululizo, huku utajiri wake ukiongezeka kwa kiasi kikubwa licha ya changamoto za kiuchumi zinazoikumba Nigeria. Kulingana na jarida la Forbes, utajiri wake umefikia takriban maradufu ni zaidi ya alivyokuwa mwaka 2024. Sababu za kuongezeka kwa utajiri wa Dangote imetajwa kwamba kuongezeka kwa utajiri wa Dangote kunahusishwa na ukuaji wa biashara zake hususan kampuni ya Dangote Cement ambayo inaendelea kutawala soko la saruji barani Afrika. Kampuni hii ina matawi katika zaidi ya nchi 10 barani Afrika na mahitaji ya saruji yameendelea kuwa juu hasa kutokana na miradi ya ujenzi inayoendelea katika mataifa mengi. Pia mafanikio yake yametokana na kuanzishwa kwa kiwanda chake kikubwa cha kusafisha mafuta Dangote Refinery ambacho ni moja ya miradi mikubwa zaidi ya viwanda vya kusafisha mafuta barani Afrika. Kiwanda hiki kilichopo mjini Lagos kinatarajiwa kusaidia Nigeria kupunguza utegemezi wa mafuta kutoka nje, hatua inayoweza kusaidia kuleta udhibiti wa uchumi wa taifa hilo. Kiwanda hicho chenye uwezo wa kusafisha mapipa milioni 650 ya mafuta kwa siku, na hii ina maana kwamba Nigeria huenda ikaanza kuuza mafuta nje badala ya kuyasafirisha kwenda nje kwa kusafishwa. Zaidi ya saruji na mafuta, Dangote Group pia ina ushawishi mkubwa katika sekta nyingine kama vile sukari, unga wa ngano, chumvi na uzalishaji wa mbolea. Bidhaa za Dangote zinauzwa katika sehemu nyingi za Afrika, jambo linaloendelea kumuingizia faida kubwa. Changamoto za kiuchumi na jinsi anavyokabiliana nazo. Licha ya ongezeko la utajiri wake, mazingira ya kiuchumi nchini Nigeria sio rahisi. Mwaka 2023 na 24 tuliona serikali ya Rais ya Bola Tinubu iliondoa ruzuku ya mafuta, hali iliyosababisha kupanda kwa gharama za maisha. Pia sarafu ya Nigeria Naira imekuwa ikishuka thamani kwa kasi dhidi ya dola ya Marekani, jambo lililowafanya wafanyabiashara wengi kupunguza faida. Hata hivyo, Dangote amekuwa akijipanga kukabiliana na hali hii kwa kutumia mbinu mbalimbali za kiuwekezaji ikiwemo kupanua biashara zake nje ya Nigeria na kushirikiana na mashirika ya kimataifa ili kupata mtaji zaidi. Kiwanda chake cha mafuta pia kinatarajiwa kupunguza gharama ya mafuta nchini Nigeria, hatua inayoweza kusaidia kupunguza mfumuko wa bei. Mbali na mafanikio yake nchini Nigeria, Dangote amewekeza katika nchi zingine barani Afrika. Kwa mfano, Dangote Cement ina matawi nchini Tanzania, Ethiopia, Senegal, Zambia na nchi nyingine kadhaa. Hii imemfanya kuwa mwekezaji mkubwa zaidi katika sekta ya viwanda barani Afrika. Pia anahusika na mradi wa maendeleo kupitia wakfu wake Dangote Foundation ambao unalenga kuboresha huduma za afya, elimu na maendeleo ya jamii barani Afrika. Wakfu wake umetoa mamilioni ya dola kusaidia huduma za afya hususan katika mapambano dhidi ya malaria na magonjwa mengine. Orodha ya mabilionea wa Afrika wengine katika Forbes tunaona kwamba kuna bwana mmoja huyu anaitwa John Rupert wa Afrika Kusini anashikilia nafasi ya pili akiwa na utajiri wa zaidi ya dola bilioni 10.7 huku Nicky Oppenheimer akiwa watatu na utajiri wa dola bilioni zaidi ya bilioni 9.4. Mfanyabiashara kutoka Tanzania Mohamed Dewji ameshikilia nafasi ya 12 akiwa na utajiri wa dola bilioni 1.8. Kwa ujumla Aliko Dangote anaendelea kuwa mfano wa mafanikio katika ujasiriamali barani Afrika na ukuaji wake wa kiuchumi unaashiria nafasi kubwa ambayo wawekezaji wa Kiafrika wanaweza kuwa nayo katika uchumi wa dunia. Kiwanda chake cha mafuta kinaweza kuwa moja ya miradi inayobadilisha sura ya sekta ya mafuta ya Afrika na kuwezesha nchi kama Nigeria kufaidika zaidi na rasilimali zake. Okay, usisahau kusubscribe katika Uhalisia TV ili uweze kupata informations zinazojiri, informations zinazozidi kuendelea kwa wakati na kwa ukamilifu na kwa usahihi.